Kuna vitu vingi kadhaa ambavyo nimevifanya, na mimi kuwa mkweli ni kwamba hakuna kiongozi anayefanya kitu peke yake. Viongozi mnakuwa mmechaguliwa watu wengi kwa pamoja. Kuna mwenyekiti, makamu mwenyekiti, ule muundo wa zamani, katibu mkuu, katibu mkuu msaidizi. Kwa hiyo wote mpaka wajumbe mnakuwa mmeshirikiana kufanya jambo moja, kwa maana ya wakati ule ilikuwa kamati ya utendaji. Sasa hivi katika mabadiliko haya tunakuwa na bodi. Kwa hiyo ni kwamba kile unachokifanya umeshirikiana na wenzako. Moja ya vitu ambavyo tumevifanya na ambacho naweza nikakijivunia na wenzangu tuliokuwa nao, mwenyekiti wangu Hassan Mohamed Dalali, ni kuanzisha Simba Day. Simba Day tumeianzisha 2009 na mpaka leo imekuwa ni sherehe kubwa ambayo kwa kweli imeleta msisimko mkubwa na baadhi ya klabu zimeiga. Nadhani Azam nao wana siku yao, Yanga Afrika wana siku yao, na kila timu ina siku yake, lakini tulioanzisha ni uongozi wa Hassan Dalali kama mwenyekiti wa Simba na katibu wake Mwina Kaduguda 2009 mpaka leo utaona kuna kama miaka kadhaa inakwenda karibu, inakaribia karibu miaka 20 sasa Simba Day ikiwepo.
Saizi kila timu Okay. Katika zile nyadhifa za Simba ambazo uliziongoza ukiwa kama kiongozi wa Simba, kuna changamoto gani ambayo ulipitia? Yaani kuna eneo gani? Maanake ulishakuwa mwenyekiti, ulishakuwa katibu, ulishakuwa mjumbe, ulishakuwa kocha msaidizi. Katika zile nafasi ambazo umeziongoza, kuna nafasi gani ambayo ilikupa changamoto kubwa sana ambayo huwezi kuisahau na ilikuwaje?
Kimsingi nafasi zote ni ngumu. Kimsingi nafasi zote ni ngumu, lakini nafasi iliyonipa changamoto kubwa kuliko nafasi zote nilipokuwa katibu mkuu wa Simba. Nilichaguliwa kuwa katibu mkuu wa Simba tarehe 3 mwezi wa 12 2006. Tukakaa miaka 4 mpaka 2010, lakini tulivyokuwa tunakaribia kumaliza, wana Simba kwa mapenzi yao kulikuwa tunashindania ubingwa wa Tanzania, wakasema ni lazima tuwaongeze kina Kaduguda muda ili tuchukue ubingwa, kwa sababu lengo la Simba ni kuwa bingwa na ubingwa wa Simba hauko kwenye katiba, lakini uchaguzi uko kwenye katiba ya Simba, lakini ubingwa hauko kwenye katiba ya Simba. Tukiukosa tutakuwa tumepoteza jambo kubwa ambalo ndio malengo ya Simba. Tunachaguana, tunaimarisha klabu, tunatafuta pesa ili mwisho wa siku tupate ubingwa wa Tanzania, alafu tukaiwakilishe nchi yetu nje ya nchi. Kwa hiyo huo ni mwaka ambao mimi siwezi kuusahau sana. Wanasimba walinipa heshima kubwa. Niliwaomba tuahirishe uchaguzi ili tuchukue kwanza ubingwa. Tukishachukua ubingwa tufanye uchaguzi. Tulikuwa na kamati ya watu 14.
Ndio.
Yaani kuanzia mwenyekiti mpaka mjumbe tulikuwa watu 14. Kwa hiyo watu 13 walitaka uchaguzi. Mimi peke yangu nilikataa, nikasema nataka ubingwa kwanza. Na tulibishana sana kwenye kamati ya utendaji. Hili ni jambo ambalo siwezi kusahau katika maisha yangu. Mimi nikasema kama sisi tunabishana kwenye kamati ya utendaji, kuna watu walituchagua tuite mkutano mkuu ili waamue wanachama wa Simba wanahitaji ubingwa au wanahitaji uchaguzi. Wakasema tuwaite. Mimi nikaitisha mkutano mkuu. Tulivyowaleta wanachama wa Simba, mimi nikapewa nafasi ya kuongea. Sasa watu wakasema msimpe Kaduguda nafasi ya kuongea. Nikamwambia mimi ndio katibu mkuu, mtaninyimaje nafasi? Na mimi ndio nimetoa hoja ya kwamba mimi nahitaji ubingwa, sihitaji uchaguzi. Kwa hiyo tukishakuwa mabingwa tutafanya uchaguzi, kwa sababu uko kwenye katiba huwezi kukwepa. Lakini ubingwa wa Simba mimi nikawaambia hauko kwenye katiba. Unaweza kutuponyoka kwa sababu tunashindana timu zaidi ya 10 kutafuta huo ubingwa.
Ndio.
Basi tukaitisha wanachama. Nilivyotoa hiyo hoja, yani mkutano wote hakuna aliyotaka kusikiliza maneno zaidi.
Walikuja kunibeba juu juu, nikatoa hela zangu za nauli, nikatoa simu wasije wakachukua, wakanibeba juu juu, Kadu, Kadu, Simba wa Yuda, Simba wa Yuda. Yaani yale maneno yaliwashibisha, wakasema huyu mtu ana akili, kwa sababu katiba ya Simba si tunayo, uchaguzi tutafanya, lakini kwanza tufanyeje? Tuchukue ubingwa. Wakasema huyu ndio katibu ana akili. Watu wote wale 13 waliokuwa wananipiga kwenye kamati ya utendaji ilibidi waniunge mkono, wanishike mkono, waseme bwana umeshinda, kwa sababu kwenye Simba yao wamekuunga mkono wewe.
Ndio.
Ehe, hilo jambo siwezi kulisahau katika maisha yangu.
Okay.
Siwezi kulisahau. Ilikuwa 2009 kwenda 2010 tulipomaliza ligi bila kufungwa mechi hata hii Simba haikufungwa mechi hata hii.
moja. Haikufungwa hata mechi moja.
Kwa sababu tulikuwa mimi nafuatilia kwa karibu na mwenyekiti wangu Hassan Dalali. Kila mahala tupo na umaskini wetu. Sidhani kama umetokea uongozi wa Simba ambao ni maskini kama Kaduguda na Dalali, lakini tulifanya mambo makubwa.
Ndio.
Kwa hiyo Simba Day ni jambo mojawapo, lakini la pili ni kumaliza ligi bila kufungwa hata mechi hii Hatukufungwa mechi hata hii Tulitoka sare mechi hizi Mbili.
moja. moja. mbili.
Nakumbuka mechi moja ya African Lyon na mechi nyingine sijui ilikuwa nini. Yanga tulimtandika, yani timu zote tulitandika tu. Tulikuwa na kocha mmoja anaitwa Patrick Phiri, hatari huyo mtu.
Patrick Phiri.
Huku nyuma kuna mtu anaitwa Joseph Owino. Serikali hiyo iko nyuma, Mganda huyo. Kuna mtu anaitwa Hilary Odada Echesa, kifua kama ungo wa Azam, akiweka mpira hapa, akiweka chini, akiitupa kwa huku, hatari hiyo. Hiyo ni tsunami mzee. Simba yangu hiyo bwana. Hatari.
Mzee Kaduguda, Wewe ni mmoja ya viongozi ambayo umefanya kazi katika klabu ikiwa ina mifumo yote miwili.
Ndio. Ndio.
Mfumo ambao ulikuwa unaendeshwa na wanachama na mfumo ambao sasa hivi unaendeshwa na bodi.
Ndio.
Wewe kwa upande wako unaona pale kuna utofauti gani katika hiyo mifumo miwili?
Tofauti ni kubwa. Tofauti ni kubwa, isipokuwa tatizo ni hili Moja, kama nilivyosema mwanzoni, sijui kama nimelisema.
moja.
Mimi kwenye Simba na Yanga kama ningewashauri, Simba na Yanga wana matatizo makubwa mawili, na kama hawakuya address haya, yani kama hawakuyatafutia tiba, Simba na Yanga zitabaki kuwa klabu za bla bla, za porojo porojo. Of course mafanikio kama haya kuwafunga Waarabu tushafanya sana. Tunachotaka sisi hapa ni kuleta kikombe chenye hadhi ya Afrika. Hilo ndio kubwa kwangu mimi. Umenielewa vizuri? Hilo ndio kubwa kwangu mimi. Hii kuwafunga nne, kuwafunga tushafanya sana. Tunachotaka sasa, yani kikombe tukichukue tukipeleke kwa rais wa nchi kwamba hiki ni kikombe cha Afrika. Umeona? Kwa sababu katika Afrika Mashariki ni timu moja tu imechukua ubingwa wa Afrika, ni Gor Mahia peke yake. Imechukua kombe la washindi tena kwa kumfunga mtu, sio timu ya ovyo ovyo. Finali wameingia na Esperance 1987. 89 Power Dynamo nao wakachukua kombe la washindi ya Zambia. Yani kutaja hawa wa karibu, lakini hasa ndugu zetu Gor Mahia wa Afrika Mashariki kama sisi ndo walikuchukua ubingwa wa Afrika, ile gol ya kina Josephat Murila, John Bobo, Gola 6 Dallas Man Jacaranda, Mickey Weche fullback, Patrick Amwai fullback, Mahmoud Abbas ndani ya mlango. Hatari hiyo mzee. Hatari. Kuna mtu mmoja anaitwa Sami Tabu Manowari. Huyo mtu mrefu amechanikia huko huko, akiweka ngoma hapo utafikiri kaweka chungwa. Kampira kanadunda tu, anaweka chini anakanyaga, anapeleka kwa Ali Adero. Hatari. Jojo Masiga.
Na uwezi Na uwezi kuona kama kwa sasa mpira wetu umekuwa, kwa sababu kwa mara ya kwanza katika historia ya soka la Tanzania tumeweza kuingiza timu mbili kwenye makundi, na sasa tunatarajia kuingiza timu mbili kwa mujibu wa kauli yako uliyoongea mwanzo kwenye robo finali.
Wilberforce Mulamba. Bwana hatari.
Uone kama tunaweza msimu huu unaweza ukawa ni msimu wetu wa kuleta kombe la Afrika nyumbani?
Sio kwamba huoni. Mtu yoyote ambaye haoni kama mpira wetu umebadilika, umekuwa mzuri bora kuliko tulivyokuwa awali, basi hafai kuwa mtu wa mpira, anatakiwa aende kwenye karata au bao. Kwa sababu mpira unauona tulivyokuwa mwanzoni na tulivyo leo. Leo Simba anakwenda robo finali mara 5, ni nadra. Ni nadra kitu hicho. Sasa Yanga mwaka jana amefika mpaka finali ya kombe la shirikisho. Umeona eh? Sasa Kuna watu walikuwa wanajaribu kueleza kuto kujua kwao. Unajua kama hujui ni vizuri kuuliza. Kuna watu wanafikiri kombe la CAF ni tofauti na kombe la shirikisho.
La shirikisho.
Sasa wanachokuwa wana kutokujua kwao ni kwamba ni lugha mbili tofauti ambazo zinaelezea kitu kimoja. Ni sawasawa na kusema 100 ni kubwa kuliko shilingi 100. Yani 100. Yani 100 ni Kiswahili, 100 ni Kiingereza.
Kiingereza.
Kwa hiyo CAF, Confederation Africaine de Football, ni Kifaransa. Confederation of African Football ni Kiingereza. Shirikisho la mpira wa miguu Afrika ni Kiswahili. Kwa hiyo shirikisho ndio CAF. Simba walishiriki tarehe 27 mwezi wa 11 wakaingia fainali 1993. Tukalikosa kombe hapa, tukanyang'anywa na Stella Abidjan. Yanga wakasema tungekuwa sisi tungelichukua, lakini Mungu alivyo sasa na shani yake. Tarehe 3 mwezi wa 6 2023 Yanga wakacheza fainali na USM Alger. Je, kombe wanalo?
Hawana.
Kwa hiyo lazima tukubali hawa Simba na Yanga ni watoto wa shangazi na mjomba, wana matatizo yanayofanana. Nchi tunayo, serikali tunayo, wachezaji tunao, matajiri wapo. Unakosaje kikombe kile kile mara mbili? Ilitakiwa Yanga wajifunze kwa nini Simba alikosa, wao wasirudie makosa yale yale. Umenielewa vizuri? Na mimi nathubutu kusema nilikuwa pale siku ile Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan anatangaza na wapa Yanga milioni 30 kwa ajili ya ile fainali. Niliwaambia wanadarasa wangu pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Yanga wamesha kikosa hiki kikombe, hawawezi kuchukua tena, hawawezi. Midhali rais amewapa shilingi milioni 30, Yanga wakichukua hiki kikombe, mnichukue mnipeleke Keko nikafungwe. Kwa sababu yanayotokea nilikwisha yaona Simba ilipofika fainali ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo yale yaliyotokea Simba nikajua lazima yatatokea tena kwenye Yanga.
Yanga.
Na hawawezi kuchukua kikombe.
Na ndio yaliyotokea.
Na ndio yaliyotokea. Kuna vitu ambavyo kama rais anashauriwa, angeshauriwa na watu waliobobea kwenye mpira kama sisi, kikombe hakiwezi kuondoka. Ni aibu sana. Serikali ipo, matajiri wapo, timu inakosa kikombe imefika fainali. Ni aibu sana. Isipokuwa kwa sababu ndio imeshatokea, hakuna jinsi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunajipongeza kwanza kwa kufika fainali. Kuna mataifa mengi klabu zao hazifiki fainali kama Yanga ilivyofanya na Simba ilivyofanya. Lakini kombe ni lile lile, halijabadilika. Kombe lililofutwa ni kombe la washindi.
Okay. Ulikuwa mmoja kati ya wanachama waliopitisha katiba mpya ya Simba hivi karibuni. Unadhani ile katiba ya Simba inakidhi matakwa ya wanachama wa Simba, na kama ina mapungufu ni yapi?
Katiba haiwezi kukidhi always. Hata katiba ya nchi haiwezi kukidhi mahitaji ya wananchi katika kila eneo kwa wakati wote. Ndio maana kunakuwa na maboresho ya katiba mara kwa mara. Kwa mfano, mimi nilikuwa kaimu mwenyekiti wa klabu ya Simba. Lakini moja ya vitu ambavyo vilinifanya niache kukaimu mwenyekiti ni katiba ile. Niliwaambia viongozi waandamizi ambao walikuwa juu yangu kwamba kwa katiba hii hatuwezi Simba kufika kokote. Hakuna klabu duniani ambayo mwenyekiti wa klabu hawezi kuitisha hata mkutano alafu ikapata mafanikio. Ina maana hapa kuna shida. Shida hii tuirekebishe. Lakini viongozi waandamizi hawakupenda hayo mawazo. Lakini baadaye serikali ikayaona mapungufu. Serikali ikatoa amri. Yani ilitoa, unajua ushauri wa serikali kwa maneno mengine ni amri. Kwamba itisheni mkutano mkuu mfanye marekebisho ya katiba. Lakini waliposema watu kama sisi hawakuona kama tuna hoja. Wanasema tunaleta fujo. Lakini serikali ikasema jambo lile lile.
Ukaitishwa mkutano wakafanya mabadiliko. Sasa mabadiliko yale bado ni maboresho. Kadri muda unavyozidi kwenda, tunaweza kuwa tunazidi kuiboresha zaidi. Kwa mfano, kuna muundo ambao wakati Simba inafanya mabadiliko haya ya mfumo, sisi wengine tuli suggest, yani tulitoa mawazo mfumo uwe huu. Lakini kwa sababu ni jambo la watu wengi, huwezi ukawalazimisha. Mawala pa wengi unawasikiliza wengi wanavyotaka. Hata kama wamekosea, lakini unajua kweli wengi wamekosea na hatufiki mbali, na katiba ile isingetufikisha mbali. Angalau kwa haya maboresho ambayo mwenyekiti wa Simba ni makamu mwenyekiti kwenye bodi, inaweza
Na ikaleta kidogo
ikaleta kidogo ahueni, lakini bado tunahitaji kuiboresha zaidi.
kuiboresha zaidi.
Kuna vitu ambavyo havijakaa sawa bado, havijakaa sawa. Unajua, unapokuwa kwenye mkutano mkuu kwa mfano wa Simba au Yanga, kuna watu wengi ambao uelewa wao ni finyu sana, ila wao wanaipenda Simba na wanataka mafanikio ya Simba. Sasa wale ambao ni technocrats kama sisi, nao kusikilizwa na wale walioshika madaraka nayo ni ngumu. Aliyeshika madaraka yeye, kwa mfano, nitakupa mfano, tarehe 20 mwezi wa 4 2017 tulipitisha katiba ya Simba Sports Club, kwa maana kufanya marekebisho tarehe 20 mwezi wa 4 2017. Yale maboresho hayakurudi tena kwa wanachama, tukaenda kwenye mkutano mkuu wa uchaguzi tarehe 4 mwezi Novemba 2018. Sasa kwa mtu kama mimi sio proper. Kwa mfano kwenye katiba umerekebisha hapa kwenye na weka ya, si ndio? Unakuwa na katiba yako ile ya zamani, unakata pale na unaweka ya. Mnaitoa ile katiba ile rasimu sasa kwa uongozi ukarekebisha kutoa na kuweka ya na mambo mengine mengine na kadhalika. Sasa wanatakiwa wairudishe kwamba yale tuliyoyarekebisha ndiyo yale wamekwenda kuyafanyia kazi, hawakuongeza ya kwao. Lakini unakuja kugundua kwamba yale tuliyokubaliana pale tarehe 20 mwezi wa 4 2017 sio yenyewe, na matokeo yake mpaka serikali imeona katiba hii haifai.
Haifai.
Umenielewa vizuri?
Ndio.
Lakini ukisema wewe kama karibu sema, yule anatuletea fujo, ni kazi ndogo kwa mashabiki na wanachama wa Simba. Yule anatuletea fujo, yule anatumika. Mimi natumika vipi sasa? Nawaambia kitu cha kweli kwamba haiwezekani. Kwa mfano, mnakwenda kwenye nyumba ya mtu, mnamkuta baba mwenye nyumba, mama katoka, yanatakiwa kufanya maamuzi yanayohusu familia. Kikao kinasema tumsubiri mama ndio mwenye maamuzi ya mwisho, wakati baba yupo. Ni vitu ambavyo haviingii kwenye akili ya kawaida ya maisha yetu ya Kiafrika. Kwa kawaida mwenyekiti ndio mwenye maamuzi ya mwisho. Sasa inakuwaje huyu mwenyekiti hata kuitisha kikao cha klabu yake hawezi?
Nawe
Lakini bado unawaambia wazi, wakwambia wewe unataka kuleta fujo. Kweli? Tunakwenda wapi? Huo mpira unaweza kwenda wapi?
hauendi popote.
Sasa angalia mpaka serikali imeliona, sisi wenyewe tumeshindwa kufanya. Ni aibu. Wewe uone kama ni aibu?
Ni aibu kubwa.
Sisi wenyewe wana Simba ndani kwa ndani tulitakiwa tuelezane, jamani, lakini hapa hapafai. Hivi mwenyekiti wetu anakuwaje? Hawezi hata kuamua kitu kidogo. Umenielewa eh? Tukafanya, lakini mpaka tumelazimishwa na serikali.
Ndio.
Umenielewa eh? Bado tunakwenda, lakini mimi nasema mpira wetu una improve hapa taratibu taratibu.
Improve taratibu.
Ni yani hauji kama ile mvua ya radi inaporomoka mara moja. Ni ile inaanza taratibu taratibu taratibu, tutafika huko tunakokwenda, ambako wenzetu waliko, tunaowaona angalau wamepiga hatua, tutafika.
Kuna huu uongozi wa Mo toka ameingia madarakani, toka ameanza toka ame, sorry.